Sijawahi hata kuziwaza kama ningeweza kufika. So thanks a lot for everybody na kwa wote mliofika. Mimi nashukuru sana na siwezi kuongea sana kwa sababu sitaki nifikie point ya kwanza kulia. Pengine labda wanaweza kanisaidia viongozi kuongea. Yes, yeah.
Salam SK, makofi tafadhali mabibi na bwana. Leo ana shauku kubwa sana, hata sauti haitoki, lakini hongera sana Rayvanny. Karibu sana Salam.
Za habari za usiku jamani, natumai wote ni wazima, vinywaji mmepata, chakula kwa vizuri, alhamdulillah. Naomba nichukue nafasi hii kwa kupongeza ndugu Rayvanny, Raymond Shabani kwa juhudi zako ulizozifanya na kulazimisha sehemu ambazo zilikuwa zina mapindo ukalazimisha kuzinyoosha. Tumegombana pale na pale, hapa na hapa, ili kuhakikisha ni kazi ambazo zinazoenda siku zote. Hiyo ndio inaonyesha ni jinsi gani unataka kutengeneza nafasi yako katika jamii. Ni kitu kizuri na umefuata uongozi na umeeleza nia yako na juhudi zako zote. Nikikumbuka wakati unajiunga WCB ulikuwa, sijui nitumie lugha gani unaitumia sasa hivi mjini, ambayo anaitumia sana Baba Levo, sijui unajiita chawa, ulikuwa chawa wa madini, umeelewa bwana? Ukawa unapita huku unapita huku, lakini ulikuwa unaandikia sana watu nyimbo bure, ulikuwa unawatengenezea melody sana watu bure, na walikuwa wanachukua nafasi hizo kama vile kuona poa, ngoja tukuchukue. Lakini ulipofika WCB ukatengenezewa misingi ambayo hiyo talenti yako itakubadilisha na kufika pale unapotaka, na ndio kitu ambacho kimetokea na leo ndio tunaona faida yake. Naomba tumpongeze Rayvanny kwa nafasi hiyo kabisa. Kwa nafasi hiyo naweza kusema leo hata watu ambao walikuwa wanakuona jinsi unavyokuja mpaka ulipo hapa na heshima ulioweka, naomba nipongeze kwanza meneja wako ambaye ulikuwa naye tip top maskani mpaka kufika hapa uko naye leo, kwa nidhamu uliyokuwa naye Bwana Don Fumbwe, naomba nikushukuru sana kwa kumlea kijana wetu. Unaelewa bwana? Kwa hiyo nichukue nafasi hii nisogee sana ili kuhakikisha watu wanakwenda kuangalia ndani na hamu ya kuona. Nimeshapita kukagua, nimeona inaridhisha na inatamanisha na inafika kuonyesha umefanya kazi kweli kweli. Hongera sana, asante sana.
Na sasa tusikie sauti ya mheshimiwa mbunge Babu Tale, makofi tafadhali.
Asante sana. Kwanza kabisa mimi ningependa sana kuwashukuru ndugu waandishi wa habari, lakini pia nimpongeze Rayvanny zake ambazo amepambana kufika hapa alipofika. Leo hii Rayvanny amekuwa mfano wa kuigwa kwenye jamii. Tunapozungumza kuna lugha ya kigeni inasema don't burn bridges for success. Rayvanny ameiona hiyo. Hakutaka kuchoma daraja kwa ajili ya mafanikio yake na biashara nyingine. Leo hii Rayvanny ana partner wake ambaye wako pamoja, anaitwa nani huyo? Jave. Partner wa Rayvanny, Jave. Java, can you come here please if you don't mind?
Java, Java karibu.
Java. Hivi sio vitu vidogo. Sisi ni lebo kubwa Afrika Mashariki au Afrika kwa ujumla. Tunajivunia kuona msanii wetu leo hii ana business partner ni raia wa Marekani, eh? Anaishi Marekani, ni partner wake. Lakini pia sisi kama Wasafi, Taji, mbona kama unanitengeneza majungu? Sisi kama Wasafi tunajivunia sana uwepo wa Rayvanny kwetu. Tunajivunia sana uvumilivu wake, na leo hii anakwenda kuleta mabadiliko kwenye industry. Sisi tutabaki kumsimamia Rayvanny kama Rayvanny, lakini tutabaki kuiombea mema lebo yake ifanye vizuri. Hatutoacha kumshauri, lakini Rayvanny inabakia kuwa biashara ya Wasafi.
Kwa kumaliza kabisa, najua wanaongeaga wote alafu CEO huwa anamaliza. Leo hapa sisimami kama mbunge, ingawa bado na nafasi ya kibunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni chawa wa John Pombe Magufuli, hakuna asiyefahamu, na Rayvanny umefanya vizuri kweli kweli. Na kwa kukupongeza zaidi, mimi nakukaribisha kijijini kwangu Morogoro Kusini Mashariki, uje ulime, uje upande, uje pia usaidie jamii ya Waluguru. Tunaamini wewe ni kwenu. Naitwa Hamisi Shabani, unaitwa Raymond Shabani, wewe ni kijana wangu. Asante sana.
Sorry, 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 sorry guys. Let me speak for him. He's my friend. Sorry, lugha imebadilika kidogo. He's my friend. He's living in America. He's just based in America, but he was born in Zimbabwe. Huyu ni rafiki yangu. Nilipomwambia kwamba nataka kufungua lebo yangu, because we used to talk as a family, nikamwambia nafungua lebo yangu na plan hii na hii, akasema Ray, I will come for you. Nitakuja. And for how long you been here? Like 2 weeks. Alikuwa anasubiri tu hii launch ifanyike. So maybe anaweza kuongea kidogo, maybe you can talk a bit, anything you can talk.
It's actually an honor to be here. And I want to first of all thank Wasafi for raising a star like Rayvanny and bet another Wasafi like this one. It takes a great company to bet another company. And I'm so proud for Rayvanny. He's a star and I know where he's going. We are family and I'm so excited. So thank you everybody for supporting him. Thank you for the love.
Thanks a lot, the Gava Java Chopper. Muona I think I'm gonna bring up. Oh, sorry, ni lugha tu jamani. Yes.
Maiki ikitoka kwangu inakwenda kwa CEO Diamond Platnumz. Karibu kwa heshima na taadhima kutoka Wasafi Limited, kutoka Wasafi Label, tunamkaribisha CEO wetu, mkurugenzi, karibu.
Tunakaribisha CEO Rayvanny na viongozi wa WCB waje katika eneo la mlango mkuu baada ya muda mfupi kidogo tutawaelekeza ili tuweze kufanya tukio la uzinduzi katika eneo hili. Ambao mmekaa kwenye meza, naomba muendelee kukaa, mtasaidia ili watu wengine wasikose. Waandishi wa habari baadhi, naomba muingie ndani ya jengo na mtaacha viatu nje, na ambao tuko hapa mbele, naomba tuvue viatu kabisa, tuvue viatu tuweke pembeni hapa. Waandishi wa habari tafadhali, naomba tuvue viatu ambao tutaingia ndani ya jengo. Tuvue viatu tuweke pembeni hapa tafadhali. Waandishi wa habari, tunapita nyuma ya jengo tupate nafasi ya kupata picha wakati. Okay, tunakuja kwanza kutoa neno. Helen, naomba uandae champagne hizo tafadhali. Okay. So guys, waandishi, naomba tutumie eneo hili hapa ambapo kuna logo ya Next Level Music. Naomba msimame kwa upande huu tu. Ya hapo pazuri kabisa. Rayvanny, Diamond Platnumz, naomba tuwapandishe kwenye platform hapa.
Tafadhali. Katikati, yes, tupeane nafasi na tuangalie nyuma, ukuta uendelee. I think hapo ndio point nzuri kwa sababu jina linaonekana vizuri. Alright, naomba tusikilize kwa makini kwa vile tumeshaelezana nini kinatokea hapa. Wengi tulikuwa tunafuatilia mitandao, uongozi ni huu kama mnavyoona. Naomba nitoe heshima kubwa sana kwako Mheshimiwa Mbunge Babu Tale, sawa. Salama SK, Diamond Platnumz CEO. Na of course, naomba tupige makofi mengi sana siku ya kihistoria leo kwake Vanny Boy. Naomba nikupe mic. Uanze wewe mwenyewe kiongozi, na leo una furaha sana.